Hii hapa, yani nataka nipeleke chap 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 kwa sababu movie yenyewe iko chap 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 chap. Mimi naitwa John, hii hapa inaitwa Movie Bank One. Haujapita basi nikwambie tu hapa ndo nyumbani, pita nikupe uhondo na ujue ni nini kinachoendelea. Sasa leo nimekuletea mzigo huu hapa. Mwamba mmoja hivi ambaye wakati akiwa uraiani aliwahi kutengeneza mapenzi makubwa sana na bidada mmoja hivi, na wakafikia mbali mpaka wakafunga ndoa. Mungu alikuwa amembariki mwamba pesa nyingi sana na kiasi kwamba watoto wazuri si ndio vitu wanavyopenda. Angalia bebe zilivyokuwa nyeupe kwa mwamba mwenye pesa nyingi. Oya, kama wanangu wa Katolo tu nakwambiaje, pesa zilikuwa ni nyingi kweli humu ndani. Muda wote wana wanafurahia mapenzi na maisha yalikuwa ni makubwa, na mtoto akatulia na wakapendana sana. Wasijue tu yajayo mbele huenda yakawa yanafurahisha zaidi kiasi kwamba mpaka mwenyewe utapenda. Siku moja wana wakiwa wanatoka out kwenye mizunguko yao, wamekunywa vitu, wamelewa, bwana we, barabarani kuna jitu limejichanganya. Mwanamke ndo alokuwa akidrive gari. Baba, sijui jamaa limejichanganya kitu gani, limepita katikati, wana wamepita naye, wamemgonga mwamba wakamuua pale pale. Hawakuomba hata maji. Wana waligongwa walikuwa wawili na walipoteza maisha pale pale, hawakuomba hata maji. Oya, mwamba alishuka kwenye gari amechanganyikiwa. Alikuwa anaendesha gari alikuwa ni mpenzi wake. Ndo kwanza alikuwa anamfundisha kuendesha gari, binti hata leseni hana. Sasa mwenye leseni ni nani? Ni mwamba. Anafanyaje? Mwamba akamvuta demu wake mpaka pembeni akamwambia, nisikilize nikwambie, tulia, acha kupata wenge. Sawa, rudi kwenye gari, kaa tulia. Akikuuliza mtu yoyote sema mimi ndo nilokuwa naendesha gari, sio wewe. Mwanaume akaingia kati hakikishe anamtetea mpenzi, maana mchumba tayari ameshapata wenge, anaona jela hii hapa anaenda kunyea ndoo, maisha yangu yote huenda yakaishia gerezani, nimeua watu wawili na leseni sina, Yesu. Mbele ya hakimu yanasomwa mashtaka yanayowakabili. Mwanaume amekaa mbele kumkingia mkewe kifua, ameonekana yeye ndo alotekeleza yale mauaji, yani ile ajali, yeye ndo alokuwa anaendesha gari. Mwamba leseni naye sijui hana, sijui ilikuwaje. Si wanasemaga ukimgonga mtu ni ajali barabarani, ni traffic case. Sasa sijui ilikuwaje, mwisho wa siku ikapelekea mwamba akahukumiwa kwenda jela. Na ilivyokuwa mbaya zaidi ni kwamba mwamba alipigwa mvua maisha jela, hakuna kutoka, yani hiyo huko huko. Bidada alilia kinoma, anatamani aiambie mahakama nilikuwa ni mimi, lakini hakuna namna yoyote, ngoma imekuwa ngumu. Mwamba akaondoka jela, akamwacha mwanamke wake mtaani. Mwanamke anaumia, mwanamke analia, hategemei huyu mwanaume namna gani alinipenda, ni upendo gani huwa agape mpaka mwamba amenikingia kifua, ameenda jela kufungwa kifungo cha maisha kwa ajili yangu. Bidada hakuwa sawa kabisa huko raiani, hata akiletewa chakula hajisikii kula kabisa, kwa sababu anakula vipi? Anajua mwenzake anakula kitu gani, yani aliyeyatoa maisha yake kwa ajili yake anajua anakula nini. Huwezi kumuelewa huyu bidada maumivu alionayo, lakini yakikukuta ndo utaelewa bidada anapitia maumivu makali kiasi gani. Bidada kuwa anakata mguu jela muda wote, anaenda kuomba kuongea na mpenzi wake. Kuna muda anatamani kioo kipasuke, aingie ndani hata ampige busu, afanye chochote, lakini ngome imeshakuwa ngumu tayari, unatenganishwa na ukuta. Bwana we. Mwamba anajaribu kumsihi mwanamke na kumwambia awe strong. Maisha mtaani ni magumu, lakini yeye huko aliko atapambana, ni mtoto wa kiume. Kama alipambana basi na hili nalo pia atapambana nalo. Mwanamke anamwambia lakini nitakusubiri, naamini Mungu atasaidia, utatoka. Lakini mwamba kutafuta upenyo atatoka vipi bado ni ngumu. Sasa mimi ninachojiuliza, mbona mwamba ana hela nyingi alafu anaenda jela kizembe hivi? Yani anaendaje jela? Mbona kibongobongo vitu kama hivi huwa ni vigumu sana. Bwana we. Mwamba akiwa yuko jela leo anaenda mwanasheria wake, na mwanasheria wake anaenda kumpa issue ambayo mwamba inamsanua. Anaona kumbe kuna tatizo. Unajua mwamba alipata shida kweli, akashtakiwa kwa tuhuma zile za kuwagonga wale watu, lakini kwenye hiyo kesi yake kuna wana wako nyuma ambao ndo waliopelekea mwamba aje kufungwa maisha. Kulikuwa kuna uwezekano kabisa mwamba asingefungwa kifungo cha maisha, lakini kwa kuwa ana mahasimu wake anao kwenye biashara walikuwa nyuma ya hii kesi, wao ndo waliopelekea mpaka mwamba amepigwa mvua maisha. Sasa mwamba ndo anamsanua mchizi akiwa jela. Mchizi anajua okay, na mwanasheria wake akamwambia, wana wamesema waishakumaliza wewe, hatua inayofuata ni mkeo. Kwa sasa hivi wanaanza kudili na mkeo. Mwamba akasema, nisikilize nikwambie, hakikisha mke wangu unamuweka mbali na hawa watu. Hakikisha hawa watu hawatampata kabisa mke wangu. Hakikisha hakuna namna yoyote hawa watu wataenda kumletea shida mke wangu. Nisikilize, ukiondoka sasa hivi nenda katengeneza uvumi huko nje kuwa huyu mwanamke nimempa taraka, nimeachana naye, ili wamwache huyu mwanamke aendelee na maisha yake, asije akaanza kuingia kwenye hii migogoro ya hawa watu. Najua hawatomwacha salama, watamaliza huko raiani. Mwamba kwa kuwa Anajua huyu mwanamke ataingia kwenye kadhia kubwa sana, maana hao watu ambao anapambana nao ni wakubwa kwa kiasi gani. Mchizi akaamua kutengeneza divorce paper, yani akatengeneza taraka karatasi na akasaini na akamwambia mwanamke asaini, waachane, kila mtu afanye maisha yake. Kuna pesa zipo, binti atachukua, atatafuta mwanaume mwingine atamuoa, kwa sababu mchizi anamaliza maisha yake akiwa jela, hatotoka tena kurudi uraiani. Kwa hiyo ndoto na yeye akate. Mwanamke akakomaa, haitowezekana kwa namna anavyokupenda, niko tayari nikusubiri mpaka kipindi utakachokuja. Mwamba akamwambia, nimesema bwana tuachane, mimi sikutaki, mbona nilazimisha? Nisikilize nikwambie. Mwamba anamforce binti waachane. Binti anaona kabisa kuachana na mtu ambaye ameyatoa maisha yake kwa ajili yangu haiwezi kawa rahisi hata kidogo. Mchizi akamchenjia bidada, akamwambia vipi, mbona ning'ang'ania? Wewe hujui kama wewe ulipo una mkosi, wewe mwanamke una mkosi. Toka umekuja kwenye maisha yangu nimepata nini? Kuna nini ambacho nimepata? Nimefanikiwa nini zaidi ya kunipa matatizo? Si huyu hapo ameniona nimefungwa jela kifungo cha maisha kwa ajili yako. Wewe una laana wewe. Wewe binti una mkosi, wewe ni mikosi kwenye maisha yangu. Hebu ondoka kwenye maisha yangu niache nipambane. Tajua Mungu atanisaidiaje huko mbele. Haya maneno yakawa makali kwa binti, akaumia, akaona mimi na mkosi, mimi na laana, mimi nimeharibu maisha yako. Binti kwa hasira ikabidi asaini ile taraka, aachane na huyu mwanaume. Kuda dadeki, kumbe naonekana nina laana, naonekana na mikosi tu kwenye maisha yake. Akarudi nyumbani, alikuwa na maumivu makali. Mama anampoza, anamwambia binti yangu, bado ni mtoto mdogo na miaka 24, 25 unaikimbilia. Wanaume ni wengi bado wanapenda rangi nyeupe hii, wasukuma kibao, wanatoa ng'ombe kibao hapa hata usipate tabu. Kwa nini unahangaika? Mwanaume uzuri amekuachia pesa, hajakuacha mtupu. Una hela, ni bosi, binti mdogo, unahangaika nini? Utapata mwanaume mzuri atakayekupenda vizuri, na kwa kuwa tayari una pesa, tayari una maisha yako, unapopa kuanzia. Acha kuogopa binti. Hao wanaume usiwaamini. Mwanaume unampenda sana, kwani babako mzazi eti hamwezi kuachana? Mwamba mwanasheria wake anakuja, mchizi anamwambia vipi, mmeamaliza vizuri? Uvumi unaendeleaje huko mtaani? Mwanasheria anasema huko mtaani uvumi ndio ule ambao wana walitaka uendelee kuenea. Mwanamke ameachwa na mwamba, lakini ameachwa kwenye kipindi ambacho ni kigumu kinoma. Ameachwa kwenye kipindi ambacho jamani, ameondoka kipindi ambacho alikuwa anamhitaji sana yule mwanaume, alafu ndo amejikuta ameachwa. Leo wanakuja watu wanamwambia hii nyumba ishauzwa tayari, haiko chini ya mmiliki aliyokuwa anamiliki, aondoke. Anapewa risali moja akusanye tu nguo zake, maana kimeuzwa kila kitu, abebe tu nguo zake atoke. Binti anasema mwezi mkanikwambia, binti wewe unajua sheria wewe. Binti akaona hata hati ya nyumba hii mimi sina, ikabidi atoke aondoke, lakini sio kinyonge. Mwamba amempa mpunga mnene sana huyu bidada, kwa hiyo anaondoka kwenda kuishi maisha yake, lakini akiwa na pesa nyingi sana. Baada ya muda kidogo, bidada anatafuta maisha mengine, anatafuta mwanaume mwingine, anaolewa, anafunga ndoa, anabadilisha kabisa, yani na kila kitu. Yani ni kwamba huyu bidada ni alibadilisha sijui hadi dini kabisa, maana huyu mwanaume wa pili alikuwa ni Muislamu. Yani pote lea pote, uchawi uendi kwa mentali, ngoja nikaishi maisha mengine. Akamsahau mjelajela. Mjelajela yuko jela, mwanamke wake alotaka kuachana naye wameshaachana. Mwanamke katafuta kibaba kingine huku kinaenda gym hiki kinamkamia tu. Mwanamke ameshasahau kabisa kuhusiana na maisha ya mjelajela. Sasa leo ikawa kuna kikao. Hichi kikao kinahusiana na masuala ya uwekezaji. Mwanaume wake anaenda kwenye hicho kikao, maana kuna mwamba anaenda kukutana naye ambaye huyo mwamba anataka kuwekeza kwenye kampuni ya mwanaume wake. Mwanamke kwenye hicho kikao na yeye pia alienda na mume wake, maana pia mwanamke kwenye hiyo kampuni naye kuna namna anashiriki. Oya, mwanamke hakuamini. Anafika kuna hicho kikao, anashangaa mjelajela mbele ya macho yake. Yaani mwamba katoka jela wakati alikuwa anajua mwamba anapigwa mvua maisha, anafungwa kifungo cha maisha. Mchizi katoka jela. Mjelajela imekuwaje? Bidada kwanza alipagawa, akataka kuchachawa. Sasa kwenye hii meza babake mkwe yupo. Yaani anayehusika na hiki kikao mbondo kama mwenyekiti wa hiki kikao ni babake mkwe wa sasa hivi, babake mkwe mpya. Binti alitamani ardhi ipasuke aingie ndani. Alibaki kuchekacheka, baba unaendeleaje? Afya yako? Kikao kikamshinda. Binti ikabidi akimbie kwenye hichi kikao, awambie jamani nitawashtua. Akatoka nje anasema mjelajela alitoka jela lini? Huyo mtu si nilijua anafia jela. Huu Mungu wangu, mbona ameondoka na moyo wangu? Mjelajela anamfuata kule binti alikokimbilia, maana mjelajela alijua. Anamwambia vipi? Binti anasema kwa nini ulinifanyia hivi? Akamkumbatia kwanza, kamla mate baba. We, hey, hawa wakifumaniwa itakuwa vipi? Wana hatari hawa. Anamwambia vipi? Sikia, kwa kuwa umeshaolewa na mume wako ni mfanyabiashara mwenzangu, sitaki kabisa tuingie kwenye mgogoro, lakini naomba tuzungumze, usinifanyie hivyo, mimi bado nakupenda. Ai jamani, mchizi kaondoka. Kwa hiyo mwanamke atamletea matatizo. Toka bidada alipomuona mjelajela, huwezi amini, Penzi alilokuwa nalo kwa mume wake wa sasa hivi wa ndoa, baba likabadilika. Ghafla mkeo anaanza kuwa mbogo ndani, haujagombana naye ana makasiriko, kumbe kakasirishwa na ex wake. Yaani hivi vitu hivi jamani vinatuchanganya. Mwamba anashangaa mbona mke wake kama ana kisilani, mbona kama ana simanzi. Anajiuliza, wewe huzuni imetoka wapi? Mbona hakuna tatizo? Kumbe huzuni imetoka kwa ex wake. Bidada sasa anaendeshwa na akili ya ex wake kuliko hata mwanaume wake humu ndani. Mwanaume kila anavyojaribu ampeti huku amshike huku, mwanamke atakuja kwenye mfumo, ngoma inakataa. Usiku amelala, mwanamke ni kwamba hata usingizi apate, amegeukia huku, mchizi anamkamata kama vipi wakitupe, maana wapo kwenye harakati za kutafuta kitoto. Mwanamke anasema suni, acha nimechoka jamani, kwani lazima uichape tu lazima. Mchizi anashangaa, mbona wewe ndio ulikuwa unaniforce twende tatu twende nne, lakini leo mbona imekuwa hivi? Hajui kumbe ex wa mke wako ndo anayemchanganya mke wako mpaka unanyimwa nyumba na mke wako. Kuwa makini mwanaume. Mchizi ikabidi akaze, sio kesi, kwa kuwa ni mambo ya ndoa, wanandoa tu hivi vitu sometimes kuwa off mood ni vitu vya kawaida. Mchizi akaamua kukausha tu, amwache mwanamke atakapokuwa sawa atakitupa, si wako ndani siku zote, sio kesi. Mwanamke anakumbuka maneno aliokuwa anazungumza na mwamba akiwa jela, namna alivyokuwa anamwambia dem ni mkosi ni laana. Demu akawa anawaza au mwamba alijua atatoka, lakini alitaka niondoke kwenye maisha yake, akija kutoka nisije kuwepo kwenye maisha yake, si ndio? Demu anashindwa kupata majibu kabisa, ni anashindwa kuelewa, usingizi anakosa kabisa, anaona kuda dadeki. Yaani mjelajela nilivyompenda kweli ameamua kunifanyia hivi. Sasa kama alikuwa anipendi, kwa nini aliamua kwenda jela kwa ajili yangu? Ni maswali yaliyokosa majibu. Asubuhi mwanamke kaamka, kajiandaa, anatoka. Anaenda wapi? Mwanaume anaambiwa, baby, kuna unajua masuala yetu ya nilikuwa sasa hivi nataka nianze kufuatilia vitu havieleweki tu. Sasa mbona unyoshi maelezo mwanamke? Baby nitakwambia baadaye, mimi ngoja niwahi huko kwa sababu kuna kikao. Kikao gani vikoba jamani, wanawake ambao mnataka kutuchanganya. Kumbe kikao anakuja kwa ex wake. Anafika hapa anamwambia mpuzi wewe. Kwa kumbe hii nyumba haikuuzwa. Ilikuwa ni trick ambayo ulitengeneza ili mimi nitoke kwenye hii nyumba, si ndio? Kamkamata kwanza, kamlamba juisi. We kikamatwa pale, kika happen, kikasogea kwa wewe, hebu acha. Wewe ni mke wa mtu. Unafanya vitu kama hivi, umeolewa, umefunga ndoa wewe, lakini mimi nakupenda wewe. Pia mimi nilikuwa ni mke wako, akamwambia mimi na wewe tushaachana. Ulikuwa mke wangu zamani, sio mke wangu sasa hivi, wewe ni mke wa mtu. Demu akamlamba mwamba kofi, unaniambiaje story kama hizo? Hey, kwa nini lakini? Kwa kumbe ulifanya hayo yote kwa sababu ulijua, kwa sababu ulikuwa unitaki. Hivi unajua nimepitia mapito gani hapa nikiwa huku uraiani? Unajua niliishi maisha gani nikiwa huku uraiani, wewe huko jela? Haujali kuhusu hivyo, haujali kuhusu mimi. Baridi kama unitaki na uliamua tu nifanye vile uniache kwenye maisha yako, mimi naondoka. Mwamba akamkamata kwanza kiuno akamwambia mtoto mzuri rudi hapa. Mbona unaongea sana eh? Lakini mimi siongei sana, lakini unaponifanyia mimi ndo unanichanganya. Unajua mimi nakupenda lakini unafanya lakini mchizi anamwambia sawa, ni kweli, lakini vyote nilivyovifanya nilifanya kwa ajili ya kukulinda wewe. Huenda usinielewe, ila hata kukuacha nilikuacha kwa sababu nilitamani kufanya vile ili nikulinde. Mwanamke machozi yanaanza kumdondoka. Mwanamke anakaa chini na mwamba ampe story ilikuwaje. Mwamba anaanza kumpa mkanda visa vilivyopelekea mpaka yeye akaenda kufungwa maisha. Kuna mahasimu wake waliingia katikati ya kesi yake na ndio alosababisha ile kesi ikawa ngumu mpaka mwamba ile kesi ikampeleka jela. Na akiwa jela akagundua mahasimu wake sasa wanaanza kumtafuta mwanamke wake. Mwamba akaamua kumtoa huyu mwanamke kwenye maisha yake ili asimwachie matatizo huku. Ndo sababu iliyopelekea mpaka wakaachana, lakini na yeye bado anampenda, ila kwa kuwa amerudi amemkuta tayari amesha move on, ameolewa na mtu mwingine, na huyo mtu mwenyewe ni mfanyabiashara mwenzie. Alafu mbaya zaidi, huyu mwamba ndo alienda kumpambania mchizi atoke jela. Yaani huyu alomuoa mwanamke sasa hivi, kumbe alikuwa anampambania mchizi atoke jela, ajui anampambania ex wa mke wake ndo atoke jela. Mwamba anasema roho inaniuma kinoma kuendelea kumsaliti yule mwamba na mke wake, wakati yeye ndo sababu ya mimi leo niko uraiani. Itakuwa ni ngumu sana. Mwanamke anasema unasema ndiyo, naomba tu, nakupenda, unanipenda, tuheshimiane, tuweke mipaka. We ni mke wa mtu, kaa kule nikae huku, kwa kuwa tunaendelea kuonana, jata bless. Mwanamke hii story ameisikia lakini imemchanganya. Nakwambia ameshindwa kwenda kwake, ameenda kwanza kwa shoga yake ajaribu kumwelekeza ilivyokuwa, maana huyu shoga yake anayajua mahusiano yake ya mwanzo ya mjelajela na anajua mahusiano yake ya sasa hivi. Mwanamke akamwambia usiwe mjinga, kama kiatu kiliwahi kukuvuka hakuna haja tena ya kukirudia. Ebu move on, endelea na ndoa yako ya sasa hivi. Mtaka vyote kwa pupa anakosa vyote. Ebu baki kwenye ndoa yako, madamu umeolewa na una ndoa na mwanaume anakupenda sana, ebu shikilia huku. Hawa wanaume ni wachache, utahangaika na wote afu mwisho wa siku utakuja kujikuta umewakosa wote.
Mchizi akija ofisini wanakutana na Mwamba. Hawa ni wawekezaji ambao wamewekeza kwenye kampuni moja, lakini Mwamba anavyomwangalia mchizi anamwangalia kwenye namna da, ex wangu ni mke wako, mwanangu haujui, alafu mke wako ananisumbua kweli, anataka penzi lirudi tena. Hivi siku ukijua nini kitatokea? Hayo ni maswali yanayojiuliza Mwamba kichwani, yanamchanganya, lakini Mwamba haelewi chochote kinachoendelea. Mwamba hajui chochote. Sasa mchizi anashangaa. Kiukweli sasa hivi mke wake amekuwa na tabia ambayo ilikuwa si ya kawaida kabisa humu ndani. Imekuwa ni vitu vipya sana mashikolo mageni huyu mwanamke kuwa hivi. Tatizo ni nini? Shida iko wapi? Mbona mwanamke afunguki? Sielewi. Mwamba sometimes anamuona mke wake anajibana pembeni, anaongea na simu, haelewi huyu mwanamke kuna nini kinachoendelea. Ni mtu anayetoka kila saa, kumbe akitoka anaondoka nyumbani kwa ex wake. Akienda anaforce kijihappen, yani anaforce kama vipi Mwamba ichape, anaforce penzi lirudi. Mwamba anamwambia unakujaje kuforce penzi lirudi, wewe ni mke wa mtu. Anamwambia kama vipi mimi niachane na yule, anamwambia uachane na yule vipi? Unawezaje kuachana na mume wako? Unaachana na yule, nimpigie nimwambie mimi simtaki na kutaka. Umwambie vipi mimi na yule tumewekeza kwenye kampuni moja? Unamwambiaje mtu ambaye amenisaidia mimi nimetoka jela, mbona unataka kunitafutia ubaya na watu? Kapigwa mate, kanyamaza, wakapeka mpaka kitandani, kika happen. Mwamba kakitupa. Binti nakwambia, yani mke wa mtu anamsaliti mmewe bila hata kufikiria. Sasa atafanyaje? Moyo umenasa, moyo umemwangukia. Binti hata kuondoka kwa mume wake hataki. Mwamba ikabidi amfokee, bwana ondoka bwana, acha mambo yako bwana. Afu kuanzia leo mimi na wewe basi, usije tena kurudi hapa, tumemalizana. Kaa mbali, kaa mbali, baki na ndoa yako. Sitaki kabisa, mbona unataka kuniletea matatizo? Mwanamke hata umwambie vipi haelewi. Ndo kwanza anazidi kuchanganyikiwa. Kikatokea siku moja kikao cha wote watatu. Sasa kwenye hicho kikao mambo yalikuwa ni mengi kinoma, kwa sababu bidada akatakiwa atoe presentation hapa. We kila akimtizama yule mwamba bidada analoa, anazungumza maneno anayakanyaga, yanaenda mbele yanarudi nyuma, lakini bado mume wake hakunotice kitu chochote. Leo bidada anakuja nyumbani kwa mwamba, anashangaa anamkuta mwanamke mwingine yupo hapa, na mwanamke akamdindia kabisa asiingie ndani, akamwambia we, hebu acha mambo yako bwana, unataka uingie kwa mwanaume wangu, hebu mpigie simu atoke nje mzungumze, jiheshimu. Bidada akachanganyikiwa, yaani mwamba tena ameshatafuta mwanamke mwingine. Hii ilimuuma sana bidada na ilimchanganya kweli. Yule alowekwa hapa kama mwanamke sio mke wake, ila mwamba ilibidi amkodi mwanamke tu aje hapa ili walau yule akija akimkuta mwanamke hapa itamletea mazingzongu, yule ataondoka. Huyu mwanamke anamuuliza, vipi, mbona wewe mwenyewe unakuwa mnyonge, bado unampenda huyu mwanamke ama vipi? Jamaa anasema kiukweli sikuwahi kutokumpenda huyu mwanamke, ni mwanamke ambaye nampenda sana kwenye maisha yangu, ni mwanamke ambaye nilikuwa tayari hata kufa kwa ajili yake, lakini ndo hivyo sasa, nimerudi uraiani, kaishaolewa na mtu, ningefanya kitu gani? Alafu nashindwa, naumia sana kumsaliti mwanaume ambaye amemuoa kwa sasa hivi, kwa sababu ni mwamba mwenye msaada. Oya, huku mwanamke mwenyewe analia, yani ni anatupa mito, anatupa mashuka, kachanganyikiwa. Yani mke wako nyumbani unamkuta ana msiba na kwenu hamna msiba, kwao hamna msiba, tatizo ni nini? Kumbe ex wake kamkataa. Yani vitu haviko sawa, vitu vimeenda long. Mwamba ni kwamba mwanamke anapika chakula ambacho mwamba anakipenda, anamletea jamaa. Kila akimfukuza mwanamke, mwanamke anaitoa, anaanza kuinyonya. Unainyonya hapa we, una nini lakini, una matatizo gani? Hii ngoma bwana imekuwa ngumu sana. Mchizi kila akimfukuza mwanamke, mwanamke anakuja tena. Ila mwanaume akafika kipindi akaanza kuwa mashaka na huyu mwanamke wake, akaanza kuhisi kuna kitu kinaendelea kwa huyu mwanamke wake. Maana ilifika wakati mwanamke wake alikuwa harudi nyumbani, anaondoka anaaga eti ameenda kwa mama yake, anaenda kulala huko huko, harudi nyumbani. Mchizi siku moja akakurupuka, akalipiga simu usiku tu kwenda ukweni huko, kampigia mama mkwe. Mama mkwe akalipokea simu, mwamba akajifanya anamsalimia mama mkwe. Katikati ya maongezi mama mkwe si akatia vesi, akasema eti anaendeleaje huyo, vipi mwanangu, mpaka sasa hivi harakati za kutafuta tafuta mtoto hajaanza kutapika tapika. Mama wa binti anamuuliza mwamba, mwamba anaona mke wangu sikaniambia yuko kwa mama yake, mbona mama yake ananiuliza kodi za mtoto wake? Kwa hiyo kumbe kuna sehemu huyu mwanamke alienda sio kwa mama yake, si ndio? Binti anarudi, mwamba anamtizama, ila akaamua kupray smart, akutaka kumuonesha kama amejua kuwa hakuwa nyumbani kwao. Binti kajiongelesha hapa aonekane mcheshi, kumbe asijue wauni washamshtukia, tutakufuatilia. Wauni wameshajua nyendo unazopita sio za kweli, unawaongopea unakoenda, siku unakoenda wanakufuatilia. Ila binti asijue kama wanamfuatilia. Kimya kimya akilala usiku, mwamba anamfuatilia. Anachukua simu yake, anaanza kukagua meseji, anachati na nani, anazungumza na nani, taratibu.
Akaiona namba ya simu ambayo iko bize, akaingia ndani ya hiyo namba ya simu kuangalia message wanazotumiana. Mwamba anagundua yule mchizi alompambania kumtoa jela kuda dadeki, mchizi anamla mkewe. Mwamba akaona sasa, we mwamba, nitakufuatilia. Kachukua namba yake ya simu kuihamishia huku, ndo yule ambaye anashirikiana naye kwenye biashara. Kwa nini anifanyie hivi? Mwamba anakuja kugundua kweli chizi akaja mpaka hapa kwa mwamba ghafla, mkuku mkuku. Alipofika hajauliza, tia kitasa. Mwamba anaenda chini, hey, vipi vipi, taratibu, tulieni basi. Ambia nitulie kitu gani? Nitulie nini? Kumbe wewe ni chizi, si ndio? Kumbe ni mpumbavu kiasi hiki. Oya mwanangu, mimi vyote nilivyovifanya kwako mpuzi, ulikuwa unakufa jela, mimi nimekuja kukutoa, alafu kumbe nimekutoa uje kunilia mke wangu, si ndio? Unamkata, si ndio? Unamkanda, si ndio? Sikia, nimewafuatilia, nimejua mpuzi mnaofanya. Mchizi anamwambia nisikilize, nikwambie, utanipa ubaya bure ndugu yangu. Mke wako wewe, mimi ni ex mke wangu, yani ni mke wangu mimi ambaye nilimtalakia nikiwa niko jela. Alafu sikia, yule ndo alonipeleka mimi jela. Mimi sikuua, alokuwa anaendesha gari ni mke wangu ambaye ndo mke wako sasa hivi. Yeye ndo alogonga akaua. Mimi nikaivaa kesi nikaenda jela kwa sababu yake. Alafu nikamwacha nikiwa niko jela, wewe ndo ukamuoa. Kwa sio kwamba ni demu mpya nimemtongoza baada ya kumuona kwako, ni mke wangu wa zamani. Oi, Mwamba kwanza alinyamaza, ikabidi aondoke. Utaongea kitu gani unapoenda kufumania alafu ukajikuta kama wewe mwenyewe ndio ulioingilia penzi la watu kati? Mchizi anarudi kwa mke wake anamwambia okay, kwa ukaona sitojua. Kwa kumbe yule mwamba ni mume wako wa zamani, si ndio? Kwa kumbe alienda jela kwa ajili yako, mjela jela yule, afu hukuwahi kuniambia, si ndio? Sema. Mwanamke akaona kibaba, taratibu basi. Jamaa akamvuta akamwambia kuda dadeki, mwanamke uliziki wewe, uko na mimi alafu kumbe mjela jela naye unamtaka. Si alikupa talaka? Kwa nini sasa? Si ungeniambia ukweli basi kuwa mjelajela ametoka jela na unamtaka, unitaki kuendelea na mimi, si ndio? Kwa nini ukaniacha? Alafu unaendelea kufanya ufuska. Unaniacha hapa, kumbe ndio maana unaninyima unyumba. Toka mwamba ametoka jela unyumba naomba unipi. Kumbe kwa sababu unaenda kumpa yeye unyumba, si ndio? Kwa mimi sikuridhishi. Kidari chote hiki alafu unanikwepa kitandani, kwa unaenda kwa mjelajela, si ndio? Baridi sio kesi. Mwanaume amenuna kinoma. Mwanamke sasa anaanza kutubu, lakini bebe nisamee. Usamewe kitu gani? Mwamba amekuwa mbogo kinoma, hataki kusikiliza story tena za huyu mwanamke, imemuuma kichizi. Mwamba akamfuata ambaye ni mwekezaji mwenzie kwenye hiyo kampuni, akaenda kumwambia Mwamba, sikia, mimi na wewe tunafanya biashara, utaratibu wa namna tunavyofanya biashara, maelezo na kila kitu vimeandikwa humo. Mwanangu, kwa ajili ya amani, ili tusigombane, sisi ni watoto wa kiume, mimi nimepanga niondoke nje ya nchi, nitaenda kukaa kokote nje ya nchi hii, nitakaa Marekani, nitakaa popote baridi. Mimi na wewe, kama kutakuwa kuna changamoto yoyote ya kibiashara, mwanasheria wangu yupo, atakuja, mtakaa chini, mtazungumza. Ila mimi na wewe sura zetu hazitokuja kuonana tena, tutabaki kuwa wafanyabiashara, maana hatuna ulazima wote wa kuonana. Biashara zetu sio kuuza machungwa eti tunaenda kujipanga sokoni. Mwanamke leo anakuja kumtafuta Mwamba, anafika Mwamba anamuona kwa juu, lakini hajamfungulia mlango kabisa aonane naye. Yaani ni kwamba amenuna. Demu inabidi arudi tu nyumbani kwa mwanaume wake, ajaribu kumwomba msamaha mume wake wa ndoa wa sasa hivi. Mwanaume hataki kumsikiliza. Mwanaume akaondoka mpaka kwa baba yake, akamwambia baba, wewe ndio ulionipigia cross pande mimi nimuoe huyu binti, na wewe ndio ulionisisitiza ukanihamasisha nimuoe huyu binti. Kumbe binti ni mke wa yule mjelajela ambaye tumeingia naye makubaliano ya kibiashara. Baba anasema ndio najua. Unasemaje mzee? Kwa mzee unajua? Anasema ndio najua. Na ninajua kwa sababu Mwamba si alimwacha huyu mwanamke. Alimwacha. Kulikuwa kuna ubaya gani kwa kuwa amemwacha? Mimi nikaona hakuna sababu yoyote. Da, mchizi anaona kumbe hadi mzee wangu alikuwa anajua. Alafu mshua alikuwa anajua na bado akakausha. Mwamba aliumia kinoma. Akaona kwa mzee nilienda kutafuta msaada huko kwa mzee, msaada pia hakuna. Binti ikabidi arudi tena nyumbani kwa mama yake. Analia, maumivu ni makali. Wanaume wote wawili haelewi. Wote ni kama anawakosa. Mtaka vyote kwa pupa anavikosa vyote. Kwa kuwa hajapewa taraka huku, anarudi hivyo hivyo analala, lakini Mwamba ndo yeye sasa amegeuka kama demu. Mwanamke analala kitandani, Mwamba anashuka anaenda kulala chini. Mwanamke amekaa kaona sio kesi ya hivi ya nini? Ya nini haya yote? Kalibeba begi lake, kafungasha vitu vyake, akaja akamwambia mume wake, nilitamani sana iwe heri, lakini imekuwa shari. Haikuwa mpango wangu, lakini sometimes moyo unani drive crazy na kuwa kama sijielewi. Nimekuwa kama chizi, mapenzi yameniendesha kama mtoto mdogo. Sielewi nini ninachokifanya, kila ninachokifanya najitahidi nifanye vizuri, lakini kumbe machoni kwenu naonekana nakosea. Sikia Mwamba, mimi niache niteleze, niache niende. Kama vipi? Nipe talaka zangu tu, naona kabisa nitakusababishia maumivu kwenye moyo wako, maana tayari umeshajua kuwa sikupendi. Tayari umeshaona kabisa ni mwanamke ambaye sina mapenzi ya kweli na wewe, moyo wangu upo kwa mjelajela.
Mwanamke ametoka huko akaja nyumbani kwa mjerajela na begi, na namwambia, oi mjerajela, mimi nimebwaga manyanga upande wa pili, nimeiomba talaka, kama vipi utanipokea? Kama utanipokea, mimi moyo wangu bado uko kwako, kwa ajili yako nimeamua kuiacha ndoa yangu, kwa sababu kwa ajili yangu uliacha maisha ukaenda jela, na mimi kwa ajili yako nimeiacha ile ndoa, nimerudi kwako. Tuunganishe penzi, tuanzie tulipoishia, kwa kuwa tunapendana. Inshallah Allah atajalia, hapa katikati hakuna chochote kitakachotokea. Kwa dini hii imekaaje? Maana yule mwamba ni Muislamu, akimwacha mkewe kwa sababu hii ikoje? Na akimwacha huyu binti akaolewa, binti anatenda dhambi au kusikiliza moyo imekaaje? Sielewi jamani, mimi ni mtoto mdogo, tusaidiane kwa watu wazima hapo kati. Alafu mimi niseme asante sana za kutosha kwa wanangu ambao mnafuatilia sana hivi visanga vyangu. Nataka niwaambie kuwa huu mwaka wana wanatoa movie kali na mimi nawaletea burudani kali, sitowafelisha. Ni bampa tu bampa, yani nikibandua na bandika. Kwa wewe utaangalia niliyoibandua, nikiibandika unapita na zote. So unaangalia moja ya pili uangalie, unanikwaza, unaniuzi. Bye bye, tukutane kati. Maana mwamba ilibidi amuoe tena mwanamke kwa mara ya pili. Yani ile ndoa ya kwanza swalitiana taraka, wakafunga tena ndoa ya pili. Mwanetu Mswalisuni ikabidi atafute ustazati tu aoe. Mwanamke mwenye alikuwa ajistiri, huyu minywele iko nje nje, kwa Waislamu angetukwaza. Bye bye.